Tupo kwenye sehemu ya barabara yetu ya Itoni Ludewa Manda. Hapa tumesimama kilomita 80.4. Barabara yetu inaanzia Itoni inaenda Ludewa mpaka Manda na jumla ya kilomita 211.4. Na barabara hii sehemu hii ya pili ambayo ni kipande cha Lusitu Mawengi na jumla ya kilomita 50 ambazo zimejengwa kwa kiwango cha zege ya saruji pamoja na nondo. Na mkataba wa ujenzi wa kazi hii ulisainiwa na wakala wa barabara, mtendaji mkuu pamoja na mkandarasi ambao ni Chengkwang Engineering Construction Company Limited ambayo ni ya South Korea, ambayo ilikuwa ina jumla ya gharama ya shilingi bilioni 157, na mhandisi mshauri alikuwa ni Yushin Engineering Corporation ya South Korea akishirikiana na kampuni ya kizalendo ya Kitanzania yani Luptan na Mhandisi Consulting pamoja na ACE. Wao walikuwa na gharama ya jumla ya shilingi bilioni 9.1. Mradi huu unafadhiliwa moja kwa moja na serikali ya kwetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niweze kusema tu kwamba mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2016 na uliwekwa sahihi au kusainiwa mnamo tarehe 16 Juni 2016. Sasa tuseme maendeleo ya mradi au utekelezaji wa mradi. Kwa ujumla mradi umeshakamilika kwa 100% na uko katika kipindi cha matazamio, yani defect liability period. Ndio maana tunaona mkandarasi anaendelea kuangalia na kutazamia kwa changamoto yoyote ambayo inaweza ikawa imejitokeza. Mbali na haya maporomoko ambayo tumeyaona katika huu mradi, kulikuwa pia na changamoto ya mvua nyingi katika maeneo haya. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Njombe una mvua nyingi ambazo mvua hizo zinakuwa zinanyesha kwa almost miezi 8. Na tuna kipindi cha miezi ambayo ni ya kiangazi miezi 4 peke yake. Hiyo ndio changamoto mbili, maporomoko pamoja na mvua. Lakini niweze tu kusema kwamba sisi tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa rais yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutenga fedha kwa ajili ya kujenga barabara hii na imeweza kukamilika. Barabara hii ina manufaa makubwa sana. Kwanza, mkoa wa Njombe, wananchi wa Njombe ni wako hodari na ni wazalishaji wa mazao mengi. Kuna mazao ya misitu, lakini mazao ya chakula. Kwa habari ya mazao ya misitu kuna mbao ambazo wanazitengeneza au wanazichana kutoka katika mashamba yao na kupeleka sokoni. Kwa hiyo tuna uhakika kwa barabara hii mbao zitaweza kufika kwa haraka. Lakini pia ni walimaji wazuri wa chai. Kama tumepita maeneo ya chai tumeona kuna chai nzuri ambayo imelimwa na wanavuna kupeleka viwandani kwa wakati kwa kupitia barabara hii. Lakini kuna viazi ambavyo pia na vyenyewe vinahitaji kufika sokoni kwa wakati mwafaka. Liwa jambo lingine la muhimu sana ambalo na ni fahari kwa mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe tumejaliwa kuwa na makaa ya mawe, lakini pia tuna madini ya chuma ambayo makaa ya mawe yanapatikana kule Mchuchuma, Mkomang'ombe. Lakini pia tuna chuma ambayo inapatikana Liganga. Kwa hiyo ina maana serikali kwa kujenga hii barabara ilikuwa ni swala la kimkakati kabisa ili kuweza kuhakikisha kwamba haya madini pindi yatakapoanza kuzalishwa na yatakapoanza kuchimbwa yataweza kufika viwandani na kwa sokoni kwa wakati mwafaka. Lakini itaweza kuinua uchumi wa Wananjombe kwa kiwango kikubwa sana. Zipo faida nyingine pia katika barabara hii kwa kukamilika kwake kwamba bidhaa sasa zitaweza kufika kwa wakati kutoka viwandani kufika kwa walaji, kwa wananchi, ambao hiyo itapelekea pia bidhaa kupungua bei. Kwa hiyo mwananchi ataweza kupata huduma mbalimbali kwa bei nafuu. Lakini pia mwananchi anaweza akasafiri sasa kwa muda mfupi sana kutoka Njombe kwenda Ludewa, lakini pia na maeneo mengine ya kutoka Ludewa kwenda Njombe atafika kwa wakati. Lakini pia zile vehicle operation cost, yani zile gharama za vipuli zitaweza kupungua kwa wasafirishaji. Kwa hiyo ni faida kubwa sana.